Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG limefanya uchaguzi mkuu wa viongozi wa kitaifa ambapo wajumbe wa mkutano mkuu uliofanyika katika ukumbi wa CBC katika jiji la Dodoma wamemchagua Askofu Dr. Barnabas Mtokambali kuendelea kuliongoza kanisa hilo kwa miaka mingine minne ijayo. Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa uchaguzi huo Missionary Nat Lashway amesema Dr. Mtokambali ameshinda kwa kura za maoni, ambapo baada ya kutangazwa amepata fursa ya kuzungumza na wajumbe wa mkutano huo.
Tumepata matokeo.
There were 3,535 votes cast.
Kulikuwa na kura 3535 zilizopigwa. Barnabas Mtokambali 3105. Amepata zaidi
333 to win.
ya. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Theluthi mbili ilitakiwa 2333. Yeye amepata 3105. Kwa hiyo ni zaidi ya theluthi mbili.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Ndugu zangu wachungaji na viongozi wote wa kanisa, mimi nimesimama hapa kwanza kumshukuru Mungu aliyeniita katika kazi hii. Siku moja nilikuwa nipo Malawi kwenye mafunzo ya uongozi. Tulipokuwa Malawi kwenye mafunzo ya uongozi, hili ni jambo ambalo sijawahi kuambia, lakini Mungu amefungua moyo wangu kuambia. Nikaenda Chapo kuomba, tulikuwa na mke wangu. Nikiwa Chapo, Chapo ikaisha, mimi nikazuiwa kutoka Chapo, nikabaki kule Chapo. Nguvu za Mungu zikanishukia, uwepo wa Mungu ukanishukia, nikaanguka chini nikiwa mwenyewe Chapo, nikiwa na garagara pale Chapo. Malaika wa Bwana wakanitokea, walikuwa watatu, wakaniambia, nimelichagua kanisa langu la TAG kwa kazi yangu, na wewe nitakufanya kuwa kiongozi wa kanisa hili. Nashukuru kwa sababu mwaka 2008 ninyi mlithibitisha kwa njia ya kura, na tangu wakati ule mmekuwa mnanichagua kwa kura moja tu, mkithibitisha yale Mungu aliyosema kule Malawi. Mimi siko hapa kutumika kwa sababu nimepewa kura. Mimi niko hapa kwa sababu Mungu ameniita kufanya kazi hii. Na Mungu namjua na Mungu namfahamu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uthibitisho wenu. Nilisema ndio Malawi, na leo nasema ndio kwa kura yenu.
Familia yangu inajua na mke wangu anajua. Nafanya kazi hii kama mtumwa. Sio mimi, lakini yule Mungu aliyeniita ananibidisha. Namshukuru sana makamu wangu Muhiche kwa kunichukulia na kunivumilia sana. Nashukuru watendaji wangu, katibu mkuu pamoja na ndugu yangu Nimrod kwa kunichukulia sana, kwa sababu kwa namna ya kawaida wao ingekuwa vigumu sana kufanya kazi na mimi. Nashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu kwa kunichukulia sana. Nashukuru sana wamishonari, nashukuru waangalizi na nashukuru sana baraza la utendaji. Nawashukuru sana wachungaji. Asanteni wote kwa kuthibitisha kile ambacho Mungu ameamua kutoka mbinguni. Nitawatumikia na mke wangu na familia yangu kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote na uwezo wote niliopewa na Mungu.
Mwenyekiti huyo amemtangaza pia Dr. Magnus Muhiche kuwa makamu askofu mkuu wa kanisa hilo baada ya kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano huo, ambapo pia amekuwa na haya ya kusema.
Makamu Askofu Mkuu Magnus Muhiche kwa kiasi hicho cha kura kilichotajwa.
Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Bwana Yesu asifiwe. Wa TAG, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na tafakari nikasema niseme nini, lakini nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametaka niendelee. Na mimi huwa na ujasiri kama Mungu akiniambia niendelee, huwa sina hofu tena kama nilivyohubiri jana. Kwa sababu Mungu akikwambia nenda kafanye jambo fulani, tofauti na mwanadamu akisema nenda kafanye jambo. Yaani pale unapotii unakwenda, yeye mwenyewe anaenda pamoja na wewe. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba Bwana ataniwezesha kumsaidia Dr. Barnabas Mtokambali katika kazi zake. Wana tafakari wakati mwingine nalia kwa sababu Mungu ametenda mambo ya ajabu sana katika maisha yangu na hasa katika uongozi. Kabla yani tangu nizaliwe sijapigiwa kura, lakini nilipigiwa kura ya kwanza mwaka 87, 1987 ya waangalizi. Sasa ninamshangaa Mungu na kumtukuza, tangu hapo sijawahi kupigiwa kura nikashindwa. Jamani, mimi nahesabu huo nao ni muujiza mkubwa sana. Nimetumika jimbo la Dar es Salaam miaka 16 nikifanya na Mtokambali akiwa makamu wangu, baadaye Lawrence Kameta akawa makamu wangu. Nimefanya kazi hii pamoja na Mtokambali, yani kwa ujumla nimekuwepo kwenye halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God kwa miaka 32. Nikitafakari najiuliza mimi ni nani?
Na katika historia ya TAG tangu ianze, tangu izaliwe, mimi ndio mjumbe wa halmashauri kuu ambaye nimekaa miaka mingi kuliko mwingine yeyote. Najaribu kuonyesha mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Sasa ninachokihitaji kwenu ni maombi. Ni maombi. Kwa kweli niombee. Kazi hii si nyepesi kama mnavyoiona. Kuna wakati mwingine tunafanya mpaka unafika mahali unaona akili kama inataka kuhama, lakini Mungu anatusaidia. Namshukuru sana mke wangu, namshukuru Mungu pia kwamba sisi hatuna watoto wadogo. Watoto wote walishaoa na kuolewa, tumebaki mimi na yeye. Na amekuwa akinikosa sana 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 sana, lakini amekuwa akivumilia. Mama, tumepata tena mraba wa miaka 4, na ninaamini utaendelea kuchukuliana na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Katika uchaguzi huo, wajumbe wa mkutano huo wamemchagua Mchungaji Joseph Gabriel Marwa kuwa katibu mkuu wa kanisa la TAG, ambapo pia amepata fursa ya kuwashukuru wajumbe hao kwa kumwamini na kumchagua, huku mwenyekiti wa uchaguzi akithibitisha kuchaguliwa kwake.
Joseph Gabriel Marwa received 2,519 votes.
Na Joseph Marwa amepata 2519.
Let me present to you your newly re-elected General Secretary for the Tanzania Assemblies of God, Joseph Gabriel Marwa.
Kwa hiyo tangaza kwenu katibu mkuu mpya aliyechaguliwa Joseph Marwa. So we are going with the other names. What were the other names? Karatasi za mweka hazina zina rangi hii kama mnavyoona, na kama ulivyoandika juu ya mstari ule mmoja utafanya vivyo hivyo kwa hizi pia.
Ninapenda kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kupendezwa tena niweze kuendelea na nafasi hii kwa ajili ya kusudi lake. Ninapenda kuwashukuru viongozi wangu kwa kupendekeza jina langu kuwa miongoni mwa wale ambao kwa ridhaa ya mioyo yao waliona ya kwamba yoyote katika hawa angepita angelikuwa miongoni mwa wale ambao wangewafaa kutumika pamoja nao. Mimi kwangu hii ni heshima kubwa na ni nafasi ya kipekee ambayo ninaipokea kwa moyo wa shukurani na kwa hofu, na ninaweza nikakumbuka ya kwamba hata wakati ule nimetoka Zanzibar niongea na askofu wangu wa wakati ule, wakati Mungu aliposema nami ya kwamba nina kazi na wewe. Nakumbuka askofu wangu wa wakati ule Zanzibar alilipokea kwa shida sana, kwa sababu ni kama alikuwa hajui Mungu anakusudia nini. Lakini nakumbuka maneno aliyoniambia ya kwamba wewe ni mtu mzima, ninaweza nikaamini unachokisema kwamba Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo nilipofika Morogoro, nilifika nikateuliwa moja kwa moja kuwa katibu wa jimbo la Morogoro. Kwa hiyo nikawa kama katibu wa majimbo mawili hivi, kwa sababu kule Zanzibar kulikuwa hakujawa na katibu, alafu Morogoro nimeteuliwa kuwa katibu, alafu tukakutana baraza la watendaji kule Arusha. Kwa hiyo alipotakiwa kuwa katibu wa jimbo la Zanzibar asimame, nikasimama na nikatoa taarifa. Na alipotakiwa katibu wa jimbo la Morogoro Kaskazini tena nikasimama nikatoa na taarifa. Kwa hiyo nikawa ni kama nimevunja rekodi, mtu ambaye amewahi kuwa katibu wa jimbo wa majimbo mawili kwa wakati mmoja, lakini ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa halina budi, mazingira yalitokea katika wakati huo. Baada ya muda mfupi tu sasa tukaingia kwenye uchaguzi Morogoro, nikawa ninashangaa sasa mimi wananiweka mimi na uchaguzi huu, nani ananifahamu huku Morogoro? Lakini nikashangaa watu wa Morogoro katika muda mfupi niliofanya kazi chini ya Mzee Msuya wakanichagua tena kwa kura ya kwanza kuwa katibu wao.
Ni kutokea hapo nimekuja makao makuu. Na huku makao makuu nako sina muda mrefu sana kiukweli. Si muda mrefu sana. Ni mwaka jana tu nafikiri na mwaka juzi, na sasa nilikuwa najiuliza uchaguzi huu hivi kuna watu wananifahamu kweli kiwango cha kutosha? Sasa nimeshangazwa na haya matokeo na mimi namshukuru Mungu sana. Naomba niwaahidi ya kwamba ninaipokea nafasi hii kwa moyo wa unyenyekevu sana na kwa moyo wa hofu na kicho cha Mungu kabisa. Nitafanya kazi hii mlioniamini kuifanya kwa hofu kubwa sana, nikijua hii ni dhamana kubwa ya ajenda tulionayo, na nitaitumikia nafasi hii kwa moyo wangu wote. Napenda nitumie nafasi hii kukuahidi askofu wangu na makamu askofu wangu ya kwamba nimeipokea nafasi hii kwa kuogopa, kwa hofu na kwa moyo wa unyenyekevu sana. Kwa nguvu zangu zote nitafanya kila lililo katika uwezo na neema na vipawa ambavyo Mungu amenipa kutimiza shauku ya Mungu kwa ajili ya kanisa hili, na sitathubutu wakati wote kufanya jambo ambalo litawaumiza moyo kwa makusudi. Ninahitaji maombi yenu, lakini pia ninahitaji maombi ya mkutano huu wote tuweze kutimiza kile ambacho Mungu amekikusudia. Napenda kumshukuru mke wangu kipekee. Mungu amempa mtu ambaye kwa kweli anahitaji kumvumilia sana.
Nafasi ya mtunza hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, wajumbe wamchagua mchungaji Nimrod Laban Swai kushika nafasi hiyo, huku katika hotuba yake akiwashukuru kwa kumwamini na kuahidi kuwa atafanya kazi kwa bidii ili kumsaidia Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kutimiza maono aliyopewa na Mungu.
Nimrod Swai, 2,728 votes.
Na Nimrod Swai 2728.
I would like to present to you your new TAG General Treasurer, Reverend Nimrod Swai.
Ningependa kumwakilisha kwenu mweka hazina wenu mpya wa TAG Nimrod Swai. Congratulations. You are done.
Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa imempendeza anirudishe tena kuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God. Namshukuru sana Mungu. Mbili, ninamshukuru sana Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na makamu Askofu Mkuu Dr. Muiche. Baada ya kufanya kazi na mimi na kugundua mapungufu yangu mengi nilionayo, bado wameona kwamba ninawafaa ili niweze kumtumikia Mungu pamoja nao. Bishop, nakushukuru sana. Nashukuru sana. Ninajua ya kuwa Mungu amekukabidhi Baba Askofu Mkuu maono makubwa kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na mimi kama mtunza hazina mkuu siji katika nafasi hii nikiwa na maono. Sina maono kabisa.
Mimi nimekuja niyatumikie maono ambayo Mungu amekukabidhi ili aweze kutokea. Kwa moyo wangu wote na kwa uaminifu kabisa wa dhati nitasimama ili yale maono ya Mungu aliyoweka ndani yako yatokee, kwa kumwomba Mungu na kwa kufanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Ninamwomba Mungu anisaidie nisije nikabadilika. Nne, ninajua Mungu huinua watu kwa kusudi lake. Ninasimama mahali hapa sio kwa sababu mimi nina uwezo kuliko hawa ambao hawajaja hapa, au nina uwezo kuliko hawa wawili niliokuwa nimesimamishwa nao. Ila jambo moja ninajua, Mungu huinua watu kwa kusudi lake alilowapa na sio kwa uwezo walionao. Kwa hiyo ninajua ya kwamba yamkini kuna kitu Mungu ameona ndani yangu ambacho ninaweza kukusaidia Baba Askofu Mkuu ili kutimiza lile kusudi, na wala sio kwa sababu ya uwezo nilionao. Na Bwana anisaidie. Si tano, napenda kulishukuru baraza hili, wajumbe wa baraza hili kwa kutumiwa na Mungu na mkaona kwamba Nimrod arudi tena ili aweze kuwatumikia, nami nitawatumikia tena.